Mheshimu kwa hiyo mavazi. Kama imekupatia uhai, mheshimu kwa huo uhai. Bwana asifiwe. Kama amekupatia destiny helper, mheshimu kwa hiyo. Kama imekupatia mali, mheshimu kwa hiyo. Bwana asifiwe. Nitaanzia 6. Bwana umheshimu, mwana umheshimu baba yake, na mtumishi umcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kichwa changu kiwapi? Bwana wa majeshi awauliza hivi, enyi makuhani mnaolidharau jina langu, nanyi mwasema tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Nataka tuachie hapo kidogo, nitakuja kuendelea. Haleluya, Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Mungu anaongea kwa kinywa chake Malaki. Anasema ya kwamba mwana amheshimu baba yake. Haleluya. Hebu salimia mwenzako, muulize unamheshimu baba yako. Anasema nini? Mungu anauliza mwana umheshimu baba yake, naye mtumishi umheshimu bwana wake. Haleluya. Naye Mungu anauliza heshima yangu iko wapi? Ikiwa mimi naye mzazi na mheshimu, mtoto wangu ananiheshimu, mzazi wa mzazi anamheshimu, mwenye ameajiriwa anaheshimu bwana wake. Haleluya. Mwenye anatumika anaheshimu ambaye ako juu yake. With the other way, wewe uko chini ya mamlaka fulani, Biblia imekuruhusu uheshimu hiyo mamlaka. Haleluya. Sasa Mungu anauliza, ikiwa mamlaka ya dunia inaheshimiwa, basi heshima yangu iko wapi? Haleluya. Hebu uliza jirani yako, heshima ya Mungu iko wapi? Maandiko nasema ya kwamba Mungu anaongea na makuhani. Ninapoongea na makuhani, sisi sote ni makuhani. Paulo anasema ya kwamba wewe umeshafanywa kuwa kuhani wa Mungu. Kuhani si mwenye anasimama mbele zako kila wakati, lakini pia wewe ambaye uliweza ukombolewa na ile agano na damu ya Yesu Kristo, umeshafanywa kuwa kuhani. Haleluya. Kwa hivyo unafaa kuishi kiukuhani, unafaa kutembea kiukuhani, unafaa kula kiukuhani. That's why inasemanga hata ukienda kwa sherehe usiende kuonyeshana ulafi. Enda keti tu uletewe chakula polepole, onyeshana ukuhani. Haleluya. Naongea na mtu. Haleluya. Sasa naongea na kuhani siku ya leo. Hata huyu mtoto ndogo ameshikwa ni kuhani leo. Haleluya. Sema amen.
Amen.
Naye Mungu anauliza, enyi makuhani, heshima yangu iko wapi? Mbona mnadharau hekalu la Mungu? Haleluya.
Amen.
Kwa nini hatufanyi kwa kadri ya mapenzi ya neno la Mungu? Sauti inalia kutoka mbinguni. Tumeasi, tumesahau agano la Mungu. Tumesahau livunja. Naye Mungu akiwa mbinguni amekasirika. Haleluya. Amekupatia mavazi mazuri, kitambo yavae katika nyumba ya Mungu, unaenda kuyaweka tu. Kuna nyimbo zinaibanga huko, sitazitaja. Huko ndio unavaanga kale kaguo kazuri, unaenda kuimba. Haleluya.
Amen.
Mungu amekupatia, kwa nini umheshimu na hiyo? Mungu amekupatia sauti nzuri, kwa nini umheshimu na hiyo sauti? Mungu amekupatia mwili mzuri, kwa nini usitembee ukiwa unaringa, ukiwa unasema ya kwamba aliye ndani yangu ni mkubwa? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Roho wa Mungu anauliza, kwa nini tumeidharau sheria yake na kuivunja? Hicho ndicho kitu ambacho Bwana amenituma nacho. Kwa nini tumelidharau neno lake? Tumelivunja. Maneno ya kinywa chetu inakana sheria za Mungu, inaonyeshana sisi Tuko mbali na uso wa Mungu. Haleluya. Ndiyo tumebarikiwa, tumepatiwa mali, lakini wakati Mungu anapokuja ndiye akuongezee mali yako, akuti vitu zako zikilia kwa kanisa la Mungu. Haleluya. Na maandiko yanasema ya kwamba katika kitabu cha Acts of Apostles chapter number 10, Biblia inasema ya kwamba na Kornelio akiwa ameketi saa 9 ya mchana akasikia sauti ikisema ya kwamba Kornelio, maombi yako na sadaka zako zimekuwa na ukumbusho mbele za Mungu. Haleluya. Maombi yako yamefika wapi? Umefika maombi yako wapi? Umeanza kuomba maombi ya kuteta, kupigia Bwana kelele, Mungu kwa nini? Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Bwana nina. Umehesabu mambo mengi ya kumhesabia Bwana. Nilifanya hii katika nyumba yako na hukunifanyia. Nimefanya hii katika nyumba yako na hukunifanyia. Nilienda mahali nikafanya hii. Umekaa katika hali ya kumhesabia Bwana kazi ambazo umezifanya kabla au mtamuhesabia Bwana afya na maisha mazuri. Amekuondolea corona, mpox haijakuona. Haleluya. Mwenzako hapo karibu na jirani yako hapo ameangamizwa na TB, lakini wewe uko uhai. Kolera imekuja imeua, wewe uko uhai na umekuwa na nafasi ya kuuliza Mungu maswali. Shetani ashindwe. Bwana Mungu amenituma siku ya leo nikwambie ya kwamba Mungu anakasirika kwa sababu wa mudharau. Unadharau sheria yake. Unakumbuka ile siku moja ulilala njaa, naye Mungu akikuhesabiwa ile oxygen amekupea kutoka mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 25 ama mwaka wa 45 ama mwaka wa 80, hajawahi kulipisha hiyo oxygen unavuta. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Mungu amenituma nikwambie ya kwamba usilikane wala usilinajisi neno lake. Bwana asifiwe. Kile Mungu amekupatia mtukuze nacho. Kama amekupatia haya maji, mtukuze na hii maji. Usipomtukuza itabadilishwa, itaenda kwa jirani. Halo. Sauli Mungu akamuita akawa mfalme katika Israeli. Na baada ya kuwa mfalme katika Israeli, Biblia inasema ya kwamba Mungu akampatia sheria, akamwambia nimekasirishwa na Waamaleki wameniudhi mimi. Mungu akiwa mbinguni akahuzunika katika moyo wake. Na baada ya kuhuzunika, Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia Samueli, ondoka sasa, jipange, chukua pipa la mafuta ukatie katika pembe, alafu tembee katika boma ambayo nitakuonyesha kwa mtu ambaye ni Bethlehem, na ukiingia ndani utakuta mzee ambaye anaitwa Yese, na katika wanawake nitakuonyesha ambaye nimechagua, ambaye atachukua nafasi ya Sauli. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Ambaye atachukua nafasi ya Sauli. Kanisa la Mungu, tutunzeni wokovu hadi dakika ya mwisho. Haleluya. Hata tuteseke, ulimwengu tutese, watu watusemange, watu nene mabaya, hatutautupa ujasiri wetu, tutaendelea kumfuata Yesu. Kwa nini jambo kidogo limekutenganisha na Mungu? Sijui ni nani. Jambo tu kidogo. Jambo kidogo tu unasema hata maombi siombi, hata kanisa sikanyangi, hata wokovu nimeachilia. Kitu kidogo aungelijua kana kwamba kilikuwa kimekuja kikuandalie utukufu mpya. Haleluya. Haleluya. Tusidharau sheria ya Mungu, kanisa ya Mungu.
Acha niendelee tu nimalizie. Tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya, na mtoapo sadaka walio na vilema na wagonjwa ni vibaya. Aya, mtoleeni liwali wako. Je, atakuwa radhi nawe au atakubali nafsi yako? Haleluya.
Amen.
Sasa kuna roho sitaanza kuongea saa hii na nitasikia tu nikiwa hapa. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu alikuta baba yake akitoa 20 ama mama yake akitoa 20 sadaka. Sasa na wewe iko kwa hiyo madhabahu 20 20 ndio unatoanga sadaka. Nauliza, acha tuulizane tu. Hiyo kitu iko na sauti mbele za Mungu? Iko na macho mbele za Mungu? Yeah?
Hapana.
Tunaulizana. Hiyo kitu kweli utakuwa na nafasi hata uambie Mungu, Baba, kumbuka nilitoa sadaka, usikubali ugonjwa uje kwangu. Kweli shilingi 20 itakutetea ama shilingi 10 ama shilingi 5? Yeah? Sitaki sadaka, lakini afadhali niwaambie. Haleluya. Fanya kitu ambacho ni cha utofauti katika maisha yako. Kuna watu wamezoea sadaka, ninapoenda tu hata niende crusade nitatoa shilingi 20 ama shilingi 50, sikuwekei kama ni 5 toa. Haleluya. Lakini kama unajua katika moyo wako hiyo kitu iko na macho ama iko na kilema ama haina kilema, chochote ambacho unamtolea Bwana, enda keti chini ujichunguze, uulize Mungu, haya mashida nayapitia ni sadaka ambaye ikuangi na macho ndio iweze kuona shida ambayo iko kwangu. Haleluya. Ama natoanga mgonjwa aliyevunja vunjwa miguu. Kwa hivyo ninapotoa mgonjwa ambaye amevunja vunjwa miguu, hakuna nafasi ya malaika wa Mungu atembea aone shida zangu. Nikwambie kitu, kile kilimfanya Kaini amwangamize ndugu yake Abel, na hiyo kitu ndi iko katika boma zetu leo. Ni mmoja alitoa ibada ambayo iko na sauti, mwingine akatoa ibada ambayo haina sauti, na Mungu akasikia ya Abel, akasikia harufu yake na akaipokea. Ya Kaini naye kwa sababu alitafuta zile ngonjwa, akatafuta zile zilizoko na vilema, zile ambazo hazina miguu, zile ambazo hazina macho, akaenda akazitafuta, akamletea Bwana. Na baada ya kumletea Mungu, Biblia inasema ya kwamba walipofanya ibada, sauti ya mwenye alitoa kutoka ndani moyo wake ikasikika mbinguni. Kacha ya Israeli, moshi tu kuipanda ukiwa umeshikamana mpaka ufunikwe na mawingu, tayari ibada yako imekubalika. Ukisha tu panda kidogo ufike hapo uanze kuenda hivi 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 hivi, ni kumaanisha ibada yako imekataliwa. Wakatoa ya Abeli kwa sababu alitoa kile ambacho ni cha kwanza kinachompendeza Mungu, akachukua akakitoa, kikapanda mpaka mbinguni kikafunikwa. Naye Kaini ika